Kwa ajili ya asubuhi hii. Naomba Mungu Roho Mtakatifu, zungumza na mioyo yetu leo. Zungumza na moyo wa mtu huyu leo. Zungumza na maisha yake leo, Roho Mtakatifu. Zungumza na maisha ya mtu huyu asubuhi hii leo, Roho Mtakatifu. Na kusihi asubuhi ya leo, ibada hii ni yako. Zungumza nasi leo. Zungumza nasi leo. Zungumza nasi leo. Sharabobokotorikataraba. Yamama shakatara bobo shaikanama. Hiko bobo shakatara baba baba baba. Yara baba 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 baba. Hiro bobo shiki mokotorobo shaikanama. Zungumza na maisha yetu, na sifa na utukufu na heshima zikurudie unaponena nasi kwa utukufu wa jina lako. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba, kila mtu sema amen.
Amen.
Naomba sasa utafute na mahali pazuri ukae ili tuende kulisikia neno la Mungu kwa jina la Yesu. Majeshi, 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 majeshi.
Jeshi ya Bwana.
Nataka leo niongee kuhusu laana ya kukataliwa. Laana ya kukataliwa. Na kama vile tunajua, tangu Jumapili iliyopita, askofu wetu alianza, tulikuwa tumeanza hapo mbeleni Ijumaa, na Jumapili akaongea sana kuhusu laana ya wanadamu, na pia akaongea mambo mengine mengi kuhusu laana. Na leo tunataka tulenge pale pale ili tuvunje laana ya kukataliwa kwenye maisha yetu kwa jina la Yesu. Lakini nataka kwanza niongee mambo machache ambao yanaweza kusababisha laana juu ya mtu, ambao nataka nipitie juu kwa sababu Epidevi wakati alianza kufundisha hilo somo aliitaja, na bishop wetu naye aliitaja, ambao aliongea kuhusu laana ni mkusanyiko wa mambo mengi mabaya. Pia shepherd wetu alizungumzia, na najua ya kwamba ni dalili ya kwamba Mungu anataka kutukomboa na laana ambazo zinatesa maisha yetu kwa jina la Yesu. Wakati mwingi utaweza kuwa hujui kama kuna laana iko juu yako, lakini kwenye kujifunza ndio utagundua ya kwamba kumbe maisha yangu iko hivi kwa sababu kuna laana ambayo imeniandama, pengine tangu tumboni, pengine kwa sababu ya kule nimetoka, wazazi wangu, ama kwa sababu ya kiongozi wa kijiji, ama kwa sababu ya mambo yaliyotendwa. Kwa hivyo kuna mambo ambayo yanaweza kusababisha laana, ikiwepo kuchonga sanamu ama kuabudu miungu mingine, kutowaheshimu wazazi, kuondoa mipaka, kumpotosha mtu, kudhulumu haki ya mtu, kulala na mke au baba au kulala na mke wa baba yako, hiyo inaweza ikasababisha. Kulala na wanyama, kuna watu wengi wanafanya hivyo. Kulala na dada yako, kulala na mkwe ama mother-in-law, kumpiga mwenzako kwa siri. Kuna watu wengi wanapiga watu kwa siri, kwa maneno. Unaona yeye hamtakii mazuri, anamtakia tu mabaya, nampiga kwa maneno kwa siri. Kushiriki kumua mtu asiye na hatia, kutoshika sheria ya Mungu, kumlaani aliyebarikiwa, kutenda kinyume na maneno ya Masihi wa Bwana. Hiyo ni mchungaji amekwambia fanya hivi, lakini unatenda kinyume na maisha na vile amekwambia ufanye. Kufanya kazi ya Bwana kwa ulegevu. Leo tumeombea watu mtumishi wa Mungu ili wafanye kazi ya Mungu. Ukiifanya kwa ulegevu, laana inakuwa juu yako. Pia kusema uongo. Kuna watu wengi especially digital era ambao tuko nayo, watu wengi wamezoea kudanganya. Mtu amelala lakini ukimuuliza anakwambia niko Nairobi, lakini kumbe anadanganya. Kutegemea mwanadamu. Inasema amelaaniwa mtumainie mwanadamu na huku amemwacha Mungu, manake unapata laana.
Manake kuna laana nyingi ambazo zinakuja kwenye maisha ya mtu kwa sababu ya matendo yaliyofanywa na wazazi, ama laana kutoka kwa Mungu kwa sababu ya kutotii sheria zake. Kuna laana za familia kwa sababu ya mambo wazazi walifanya ama watu wa familia, na mambo mengi mengi. Laana kwa sababu ya kutotoa fungu la kumi, laana ya kupanda mabaya kwenye maisha ya mtu, baadaye watu wanavuna laana. Hata hivyo, leo nataka nizungumzie laana ya kukataliwa. Sema laana ya kukataliwa. Sema laana ya kukataliwa. Aya, sasa hii ni laana ambayo inampata mtu endapo alitamkiwa maneno mabaya akiwa tumboni au baada ya kuzaliwa. Na maneno nataka ujue kwamba ni roho. Hivyo unapotamkiwa na mtu maneno, ama mtoto anapotamkiwa maneno hata akiwa tumboni, yale maneno huwa yanatimia. Yanaweza kuwa maneno mazuri ama maneno mabaya. Kuna watu wanaishi chini ya laana ya kukataliwa kwa sababu ya majina pia waliopewa na wazazi wao kutokana na matukio ambao yaliwapata wazazi tangu tumboni au baada ya kuzaliwa. Unapata mtoto pengine hakuwa anapendwa, mzazi alipata ujauzito akiwa hataki, anaanza kusema mimi huyu mtoto simtaki. Kwa hivyo mtoto anashikwa na laana tangu kwa siku ile. Ama wazazi, watu wawili wameoana, lakini wanaona hatuko financially able, wanasema hatutaki kuzaa mtoto kabla tujipanga pange, lakini kwa bahati nzuri ama bahati mbaya mimba inapatikana, yule mtoto anadungwa tumbo, anadungwa, mama anakuwa na ujauzito. Kwa hivyo sasa baba ana reject yule mtoto na mama naye anaanza kureject yule mtoto. Baadaye sasa yule mtoto anazaliwa na laana ama na roho ya kukataliwa ambao maishani mwake inalete kutokukubalika. Kuna watu wanaishi chini ya laana ya kukataliwa kwa sababu pia ya majina ambao wazazi wao waliwapa. Pata watu wengine wamepewa majina kwa sababu ya zile situations, zile hali ambao wazazi walipitia. Pengine wakati alikuwa mjamzito alipitia uchungu mwingi, alikuwa anataabika sana, alikuwa mgonjwa gonjwa. Kwa hivyo sasa sababu ya ile anampa mtoto jina ambao linawakilisha yale matatizo alipitia. Ama pia anampa majina kwa sababu ya hali yake na mume wake, ama hali yake binafsi ambao baadaye inasababisha laana ya kukataliwa. Ukiangalia kwenye Biblia kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa Yakobo, alikuwa anampenda mtu mmoja ama binti mmoja alikuwa anaitwa Raheli ama Rachel. Na huyu Yakobo tunajua ya kwamba alifanya kazi miaka mingi, alifanya kazi miaka 7, kisha akampenda binti moja alikuwa anaitwa Raheli. Alipompenda akaenda kwa babake akamwambia, alikuwa baba mkwe, alikuwa anaitwa Labani, akamwambia jamani, mimi nimempenda binti yako Lea, Raheli ama Rachel, naomba unipe yeye awe mke wangu. Lakini tunaona ya kwamba kulikuwa na exchange, okay, badilishiwa pale usiku. Nafikiri ndoa za siku hizo zilikuwa usiku, ndio unaona ni vyema ufanye mambo yako mchana, usije ukabadilishiwa. Unabadilishiwa kwa sababu umelala, ukiamka utabadilishiwa. Lakini hata hivyo, usiku huo alipobadilishiwa alipewa Lea. Kwa hivyo asubuhi anaamka anafikiria nimelala na mke wangu niliyepewa, kumbe kaamka kampata Lea. Lea alikuwa mdhaifu kwenye macho, she had weak eyes. Weak eyes ni wale watu wanakuanga na macho inatoatoa machozi, haina nguvu, haiwezi ikaangalia straight, inaangalianga ni kama inaangalia hivi, ni inaangalia namna fulani, kwa sababu haina nguvu. Kwa hivyo Yakobo hakuwa anampenda kwa sababu ya macho yake, na ukiangalia ilikuwa sio mzuri sana, ila Lea tunaona naye akamzaa mtoto na akamwita jina lake Lawi. Alipomwita jina lake Lawi, Hii inamaanisha kwamba kwa sababu alikuwa anajua mume wangu hanipendi, ni vile tu tulifanya ujanja, babangu na mamangu akafanya ujanja, nikaolewa na huyu mzee. Lea genuinely loved Jacob, lakini Jacob hakuwa anampenda mpaka anazaa watoto. Akazaa wa kwanza Ruben, akazaa mwingine, baadaye amezaa Lea, amezaa Lawi. Alipozaa Lawi akamuita Lawi. Kwa nini anamuita huyu mtoto Lawi? Manake ungana nasi, team up with us. Hiyo inamaanisha nini? Alikuwa anasema moyoni mwake ya kwamba mume wangu sasa ataungana na mimi. Manake alikuwa hanipendi, amenikataa, lakini kwa kumzaliwa huyu, kwa kumzalia mtoto ambaye anaitwa Lawi, sasa atanikubali, ataungana nasi. Manake nini? Hakika jina la kitu ndio kitu chenyewe, na ndio maana ukiangalia kabila la Walawi, kazi yao sasa ilikuwa kuwaunganisha watu na Mungu kama jina lao lilikuwa linamaanisha. Ukiona unaitwa taabu, subiri, taabu ziko njiani. Ukiona unaitwa mashaka, subiri, kila wakati mashaka yatakuwa juu yako. Kuna majina mengi mengi cha usiku, kila wakati utakuwa unaona unaanza jambo lakini unaishia usiku, manake linaishia njiani, halikamiliki. Unaitwa majina kama majina mengi kama kuna majina kwa Kitexas yanaitwa Kadena, manake taabu. Huyo mtu unataka abadilike, unataka abadilishiwe, unataka atajirike, atatajirika aje na tayari jina lake ni Dena, ni shida, manake ufukara ule. Na majina mengi mengi, Wamalwa, manake pombe, wapombe yule. Nataka mtoto awe upright, awe si mlevi, lakini unamuita Wamalwa, manake awe analewa lewa. Na majina mengi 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 ambao ukimuita mtu anakuwa kama kile kitu, manake jina la mtu ndilo kitu chenyewe. Ni muhimu kuwa makini kwa majina unayoyapa watoto kulingana na mazingira unayoyapitia au hali fulani mbaya wakati mtoto anazaliwa. Mfano hiyo majina ambayo nimewaambia. Na pia baraka au laana inaweza kuanzia tumboni na baadaye ikadhihirika kwenye maisha ya mtu. Katika Biblia kuna mifano mingi ambao tutaona ya watu ambao walilaaniwa na pia wengine walipata baraka tangu tumboni kutokana na matukio yaliyowatokea wakiwa tumboni. Tukiangalia mtu mmoja ambao alibarikiwa ni mtu anaitwa Yakobo. Yakobo ni mtu mmoja ambao baraka za Mungu zilikuwa juu yake tangu tumboni mwa mama yake. Rebeka alipopata mimba ya Yakobo pamoja na Esau, alikuwa na shida shida sana. Ndani ya tumbo lake kulikuwa na vita vita. Sikia tu kila wakati hana amani, yani anasikia vita vita ndani ya tumbo. Na akaamua ni nini hii inanitendekea, akaamua kwenda kumuuliza Mungu. Kwa hivyo akaenda kwa mtumishi wa Mungu ambao alimwambia kilichokuwa kinatendeka, na akamwambia ya kwamba kuna mataifa mawili tumboni mwake, lakini mdogo ambaye ni Yakobo atamtawala tumbo, atamtawala mkubwa. Ukiangalia kwenye kitabu sasa cha Mwanzo, Mwanzo 25, Genesis chapter 25 and verse 22 to 23. Fungua Biblia yako sasa kwenye kitabu cha Mwanzo 25 kuanzia mstari wa 22 hadi 25. Leo nimemuomba Roho Mtakatifu anene na maisha yako, na leo wewe ambao umepitia hali hii, leo akusaidie utoke kwenye maisha ile, ili maisha yako inyoke na usonge mbele katika jina la Yesu. Nasoma kwa jina la Yesu. Watoto wakashindana tumboni mwake, naye akasema, ikiwa ni hivi, kuishi kwa nifaa nini? Akaenda akamuuliza Bwana. Bwana akamwambia, mataifa mawili yako tumboni mwako, na kabila mbili za watu Watafarakana tangu tumboni mwako. Kabila moja litakuwa hodari kuliko la pili, na mkubwa atamtumikia mdogo. Kumbe hata kwenye eneo la vyeo vinaanzanga tangu tumboni. Uongozi hauanzi kwa sababu umezaliwa. Of course wale ambao tumewafundisha aina za viongozi, tunajua kuna viongozi ambao ni wa asili, ambao yeye akizaliwa tu, yani ni katoto kadogo lakini kiongozi. Unajuaje? Ukipatana na watoto pale barabarani, kama the other day nilikuwa napita tu, napata katoto ni kadogo, ndio kadogo kuliko wengine, lakini kanaambia wengine, we simama vizuri, fanya hivi, yani kanawapanga panga wote mpaka wakubwa wote wanasikiza. Kadogo tunauliza kalienda shule gani hapa, ila ukifuatilia utajua kakiongozi hapa. Kipata hata nyumbani akahitaji kuambiwa ondoa vyombo. Hujaiambia ondoa vyombo kwa nyumba, kwa meza, watu wakile unakapata ndio kameokota okota haraka haraka kanapeleka kitchen. Ukisubiri unafikiria utapata zimeachaachwa, unakapata kanajaribu kufikia sinki ndio kaoshe. Najua kiongozi huyu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna wengine ambao ni wa kufundishwa, mpaka umfundishe. Mwambie unajua ukikunywa chai ondoa kikombe, ukipeleka kitchen unawekelea hapa, alafu kitu ya kuosha ndio ile, alafu osha, alafu weke pale. Utapata hajafanya, kesho tena unamfundisha ile ile, siku ya tatu, wiki mzima, mwezi mzima, ikiwezekana fundisha hata mwaka mpaka ashike. Manake ni kiongozi wa kufundishwa. Uzuri ni kwamba akiyashika yale hawezi akaachilia. Akiwa kiongozi wa aina ile anakuwa kiongozi mzuri pia. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wengine pia huwa anatengenezwa na mazingira. Huwezi ukajua kiongozi hapa wa kutengenezwa na mazingira mpaka uone kuna tatizo limeibuka. Likiibuka tu unaanza kusikia, yani kwenye kuulizana ulizana, unasikia anasema mimi naona hii kitu vile inakaa hivi, naona tupake rangi aina hii. Tukipaka hii hata kukinyesha utaona hiyo mabati haitatoboka. Nini imefanyika? Wamenyeshewa, alafu mmoja kwa sababu ya ile hali nzito nzito wananyeshewa ama wanapita mambo mazito, mambo magumu magumu, anaibuka, manake ni kiongozi wa kutengenezwa na mazingira, alafu anaanza kutoa mwongozo. Kiongozi wa aina hiyo pia ni mzuri, ila tatizo ni kwamba ana uhatarifu mwingi. Yaani yeye ako extremely careful. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tulikuwa na viongozi wa aina hii ambao pia wapo kwenye nyumba kwa jina la Yesu. Lakini hata hivyo nataka kusema ya kwamba huyu Rebeka alipoenda sasa akauliza kwa Bwana, mpaka anasema kuishi sasa kwa nifaa nini? Mbona mafarakano? Mbona vita vita kwenye tumbo langu? Ni nini hii? Kwani nimebeba watu wa aina gani? Akaambiwa, sikiza, sio watoto uko nao bali ni mataifa mawili yako kwenye tumbo. Manake nini? Wewe unaona ni mtoto, lakini Mungu yeye kumbe anaona mataifa. Hii inamaanisha nini? Ya kwamba chochote ambacho unakiona ukikianza kama mtu mmoja huwa kinaenda kwa vizazi na vizazi. Hiyo ndio mataifa. Manake nini? Kama ni laana ukipanda wewe, ikikufuata wewe, inaanza kutembea na mizizi na mizizi, kizazi cha kwanza, cha pili, cha tatu mpaka kizazi cha nne. Baraka vile vile huwa zinatembea hivyo. Na Rebeka alijua siri ya baraka ya Yakobo tangu tumboni, ya kwamba alikuwa ameambiwa mdogo atamtawala mkubwa. Kwa hivyo yeye unajua anaambiwa peke yake, haambiwi ati wakiwa na mume wake pale. Tumeona ya kwamba alienda kumtafuta Mungu, akaenda kumuuliza Mungu, hii ni nini sasa? Mbona matatizo haya? Ndio akaambiwa, sikiza, uko na kabila mbili za watu kwenye tumbo lako na watafarakana tangu tumboni, tangu tumboni mwako. Na kweli walikuwa wanafarakana, mmoja anatafuta kuongoza mwingine, wako tumboni, lakini huwezi ukanitimia, huwezi, sikubali kuwa mdogo mimi hata kama niko tumboni. Yaani wanafarakana pale. Na walipozaliwa kweli, Yakobo alitafuta njia zote ili kurudi kuuzia ndugu yake Esau birthright. Unaona, Esau ameenda kutafuta chakula, ameenda kutafuta mawindo kule kichakani. Alipoenda akatafuta windo mnyama ambao unamtengeneza anakuwa chakula. Anaweza kuwa sungura, anaweza kuwa swara, anaweza kuwa dikidiki, mnyama ya Yote bali ni wa kichakani. Alipoenda kutafuta mawindo akarudi nyumbani akawa hajapata chochote. Kwa hivyo he was so hungry. Tunajua wale ambao wamefanya kazi ya hunting, nataka unisikize leo. Alipoenda nyumbani akawa ana njaa, akapata ndugu yake Yakobo ametengeneza good stew, supu nzuri, stew nzuri ya nyama ya ndengu. Akamwambia, mimi na njaa jamani, naomba unipee chakula chako kidogo. Yakobo akamwambia, hii siwezi. Si ulikuwa umeenda kutafuta, mbona mimi nikupe yangu? Akamwambia, jamani, nakuomba nipe, kwa sababu nasikia nakufa. Esau alikuwa delicate, alikuwa anaona atakufa tu kwa sababu ya njaa. Anyway hangekufa. Lakini yeye kwa sababu ni mtu ambao yani anaona atakufa, akamwambia Esau, akaambia ndugu yake Yakobo, jamani, nipe chakula hiki haraka haraka kwa sababu nasikia naweza nikakata roho. Yakobo kwa sababu naye alikuwa mjanja akamwambia, sikiza, kama unataka chakula changu cha ndengu na wewe nipe birthright. Let's change. Akabadilishana. Esau ajiulizi, nikipeana uzaliwa wangu, haki ya uzaliwa wangu wa kwanza itanipata nini? Akakubali tu. Kama vile wakati mwingine tunafanyanga vitu, tunaingia kufanya vitu vichwa vichwa bila kuuliza repercussions zake. Lakini tunaona baadaye akapewa chakula kile cha ndengu akala, lakini ameuza haki ya uzaliwa wake wa kwanza, na baadaye tunaona mambo mengi mabaya yalimpata. Ila sasa Yakobo yeye kupitia mamake aliweza kupata baraka ambao zilikuwa zinatakiwa ziende kwa ndugu yake. Esau ndiye alikuwa mzaliwa wa kwanza, lakini alibadilishiwa baraka zake zikaenda kwa ndugu yake mdogo. Hii tunaona ya kwamba maisha ya Yakobo yalikuwa baadaye alijaa baraka na akaanza kumtawala ndugu yake kama vile alikuwa amelelewa na mtumishi wa Mungu Rebeka. Bwana Yesu asifiwe. Tunajuaje kwenye kitabu cha Mwanzo 32? Fungua kitabu cha Mwanzo 32 ili ile maneno nayokwambia tuone kama iko kwenye Biblia. Mwanzo 32 mstari wa 13 hadi 16. Mstari Genesis chapter 32 verse 13 to 16. Nasoma jina la Yesu. Akakaa huko usiku ule, kisha akakitoa baadhi ya vitu alivyokuwa navyo kuwa zawadi kwa Esau nduguye, mbuzi wake 200 na mbuzi waume 20, kondoo wake 200 na kondoo waume 20, ngamia wanyonyeshao 30 pamoja na wana wao, ng'ombe wake 40 na mafahali 10, panda wake 20 na wana wao 10. Akawatia mkononi mwa watumwa wake, kila kundi peke yake, naye akawaambia watumwa wake, vukeni mbele yangu, mkaache nafasi kati ya kundi na kundi. Unaona, hii inatuonyesha utajiri ambao Yakobo, ukiona anagawa utajiri wa aina hii kwa ndugu yake Esau, inamaanisha alikuwa na utajiri mwingi, alikuwa na uwezo wa kugawa. Ile utajiri alikuwa nao alikuwa mwingi, na wakati huu tunaona alikuwa anatoka kwa Labani, ametoroka kwa Labani, ameshapata wake zake, amepewa Raheli, amepewa pia na Lea na watoto wake na wafanyakazi akina Rispa wote ako na wao. Alafu sasa anatoroka, ametoroka sasa anarudi kwao, akajua nilikuwa nimeshambadilisha haki ya uzaliwa, nilipewa baraka badala ya ndugu yangu Esau. Na alikuwa amesema mimi nitakuwa siku moja. Huyo Esau alikuwa ameapa akasema, vile huyu ndugu yangu mdogo amepata baraka zangu kuliko, akanibadilishia. Mara ya kwanza akanibadilishia haki ya uzaliwa wa kwanza. Mara ya pili akaenda sasa akaambiwa na mamake, sasa fanya hivi mwanangu, baba yako amemwambia Esau aende amtafutie mawindo kwa sababu muda wake umeisha wa kuishi, ako karibu kufa. Akapanga ya kwamba Esau aende atafute windo, aje amtengenezee chakula kizuri kile anachokipenda ale, baadaye ambariki. Sasa Rebeka akamwambia fanya hivi, ili wewe upate Baraka. Manake baba mamake Rebeka ako na usiri kabisa, ana siri ya kujua yule anatakiwa kurithi hizi baraka ni mtoto wangu Yakobo ambao ni mdogo. Kwa hivyo anafanya ujanja. Haijaambiwa na Biblia kwamba alikuwa upate namna gani, apate baraka namna gani, lakini Rebeka alitumia kona kona tu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona Yakobo baadaye ameambiwa na mamake, enda kwa wanambuzi pale hapo ambao mbuzi zinafungwa, lete wanambuzi wadogo wawili nikutengenezee babako chakula anachokipenda. Wakaandaa haraka haraka haraka, halafu akampelekea babake akala. Lakini babake hata alishtuka, alimuuliza Yakobo, kwani umepata windo haraka namna gani? Akamwambia, kwa sababu Mungu wako amenipa. Naona mpaka ana ujanja wa maneno, anajua nikimwambia ni Mungu amenipa hata niamini. Alikuwa ashasoma mpaka lugha ya babake, akajua kwamba nikimwambia Mungu wako amenipa ataniamini haraka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo baadaye akapewa baraka. Wakati Esau alikuwa anarudi kutoka kichakani kutafuta windo, amechoka, ameandaa nyama huku amemletea babake, mpaka anamwambia baba, amka ule. Na wakati huo Yakobo alikuwa ashabarikiwa na akaondoka. Yakobo anakuja, ameondoka sasa, ametoroka. Esau sasa anakuja na nyama zake, anamwambia babake, baba amka sasa ule. Babake akastuka, akamuuliza, he, na wewe ni nani sasa? Wewe ni nani ambao unaniletea chakula? Wewe ni nani ambao unaniletea? Na nishambariki yule mwingine, kwani yule nilimbariki ni nani? Esau akaamka, yaani akili yake ikarudi sana. He sobered up. He sobered up. Akajiuliza, kwani nani amebarikiwa isipokuwa ndugu yangu sasa? Akaanza kulia, akamwambia babangu, jamani, kwani yule yule alibadili haki ya uzaliwa wangu wa kwanza, tena amerudi akachukua baraka zangu zote. Mpaka analia, anamwambia baba, hauna hata baraka moja tu. Kwa Biblia inasema huna hata baraka moja tu ambao umenibakishia. Naona kukataliwa huwa kunaleta mambo kama haya. Baraka zako zipo, lakini mwingine ambao hajalaaniwa anachipita pita tu huko katikati, anachukua baraka zako. Unaona, huyu ni mzaliwa wa kwanza, lakini tangu tumboni hajatamkiwa baraka. Tangu tumboni ametamkiwa atatawaliwa na mdogo. Kwa hivyo anakuja na vitu zake, anakuja na chakula ambao amekiandaa, lakini kwa sababu kuna laana ambayo inaambatana na maisha yake, haki yake ya uzaliwa wa kwanza ya kupata baraka inakuwa exchange. Kuna uwezekano wewe kuna baraka ambao unatakiwa kuwa nazo, lakini kwa sababu kuna laana ambayo imekufuata tangu tumboni, sasa baraka zako zimepita pita zikaenda kwa jirani yako. Ulikuwa uwe kiongozi wa aina fulani, mpaka wa leo sasa wewe unategemea kusaidiwa. Ulikuwa uwe na gari zako, mpaka wa leo unatembea na miguu, lakini jirani yako ambao hata hajalipa gharama ndio anatembelea zile baraka. Kwa hivyo tunaona sasa Esau yuko hapa kabisa, kwa kuzaliwa ana haki ya kurithi baraka, hajakosea mtu. Yaani jamaa hajakosea mtu, ila tangu tumboni ashaambiwa ya kwamba mdogo atamtawala. Laana hii majeshi majeshi, mpaka mtumishi wa Mungu aliyetabiria mamake akamwambia, sikiza mama, mataifa mawili, in other words, kuna mapacha ndani yako, lakini ni mataifa mawili ambao moja will be weaker than the other. Ndio unaona tunatawaliwa. Ndio unaona yani laana imetawala Afrika mpaka hata mzungu akija tu, hata kama kule kwao ni chokora, akija hapa anataka akutawale. Yaani tembea. Yaani sasa hivi unaona tumekaa hivi tumetulia kabisa. Tuingie mzungu tu, utaona kila mtu ana wasiwasi, hataki, yani anataka amwamkie haraka haraka, lakini kule kwao kuna uwezekano hata standard 4 hajafika. Kwa nini? Kwa sababu laana iko juu yako. Na kwa Lakini tunaendelea tu kuwapigia magoti, tunawapembeleza, jamani, jamani, unajua hatuwezi tukaishi bila nyinyi. Nani alikwambia hatuwezi tukaishi bila wao? Nini inatusumbua? Laana. Bwana Yesu asifiwe. Laana ni hatari sana. Hao watu wawili sasa, mmoja tu ni kutabiriwa tu, yaani mtoto amezaliwa akiwa amekataliwa ndani ya tumbo. Una uwezekano ulikataliwa ukiwa tumboni, na kwenye kuzaliwa kwako ukawaza mambo yale anakupata, unafikiria ni Mungu amepanga, lakini kumbe sio. Kumbe ni laana. It's a chain of curses that are following you. Unajaribu kuanzisha jambo halisongi. Unaanza biashara inafika mahali inagonga mamba, unarudi tena siku ya Bwana. Umejaribu masomo haiendi, umejaribu hii haiendi. Kuna uwezekano hata kuolewa, umeolewa lakini ukakaakaa mwezi wa kwanza ukaona kama kuna amani, wa pili ukaanza kupigwa ngumi. Umemzalia mtoto unasema angalau nimemzalia mtoto, kama vile Lea alizaa Lawi akasema angalau nimekuzalia mtoto, ambao anasema sasa maana yake ni ungana nasi, yaani maana yake ulikuwa hutupendi, lakini sasa you have no alternative, lazima you team up with us. Nakwambia hivi, hata Lea alipozaa yule mtoto Yakobo bado hakumkubali. Kwa nini? Laana ya kukataliwa ikikufuata, even if you give a break. Zaa uwezekavyo, yaani zaa tu, hata ukizaa uzae uzae uzae, nakwambia hukubaliki. Kwa nini? Laana iko pale, na kuna mashetani ya wanaolinda ile laana, wakiangalia tu vile yuko, wanakosema asikubalike huyu, asikubalike huyu, azae asizae, asikubalike. Ukienda kutafuta kazi hupati, wengine wanachaguliwa, paneli inapangwa tu, unaona we ingia kazi, we ingia, we ingia, we ingia, we unaacha, unajiuliza hivi ma certificate ninazo, kila kitu ninacho, urembo ninao, nini nimekosea? Kumbe laana ipo. Laana ile inaitwa laana ya kukataliwa. Kwa hivyo tunaona Esau baadaye sasa mpaka amekataliwa, hakubaliki. Nashangaa kuna maandiko inasema that Yakobo, Mungu mpaka Mungu anasema, yaani laana inafanya mpaka Mungu akuchukia, yani Mungu akikuangalia anageuka, yani anageuza uso. Anasema Esau I have hated, but Jacob I have loved. Yaani manake mpaka Mungu mwenyewe anasema ya kwamba mimi Yakobo nilimpenda tu. Kwa nini alimpenda hata asemi, ila Esau nilimchukia. Laana inasababisha kila mahali ukienda ukae kama unanuka, hakuna mtu anakukubali. Popote unaenda unaona tu unapata rejection. Kwa hivyo huyu Yakobo mpaka tunaona alirithi baraka nyingi sana. Wakati anatoka kwa baba mkwe Labani, ako na utajiri wa mali, ana utajiri wa wake, ana watoto mpaka wafanyakazi yuko nao, mpaka anagawia ndugu yake Esau. Kwa nini? Kwa sababu baraka ziliambatana na yeye. Sasa tunataka tuangalie mtu ambao naye alilaaniwa tangu tumboni na mashida mengi akampata, ambao leo tutaenda kujifunza pamoja katika jina la Yesu. Kuna mtu mwingine ambaye anaitwa Yabesi. Yabesi alipitia kwenye matatizo kwa sababu ya jina. Naambia kwamba jina linaweza likasababisha laana kwenye maisha ya mtu. Kuna uwezekano wewe ulizaliwa ukaitwa jina la nyanya, jina la nyanya, lakini yule nyanya ukifuatilia utapata kwa traces ama kwa kufuatilia huko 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 ndani utapata alikuwa mchawi. Manake by extension kuna curse ambayo imekuja kwako kwa kuzaliwa yule mtu. Ama kuna uwezekano yule mtu alikuwa anapiga watu kwa siri, ama alikuwa mtu ambao alikuwa anaabudu miungu, hakuwa anapenda mambo ya Mungu. Kwanza akisikia wachungaji anakasirika mpaka anafunga milango, alafu umeitwa yule mtu. Kwa hivyo Yabesi alipitia kwenye matatizo kwa sababu ya jina alilopewa na mama yake. Mama yake alimpa jina hilo kwa sababu alimzaa kwa huzuni, hali iliyoathiri maisha yake, mpaka akamwomba Mungu Ambariki na kumwondolea huzuni yake. Ukiangalia kwenye kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Kwanza, First Chronicles chapter 4, Mambo ya Nyakati ama Nyakati wa Kwanza 4 mstari wa 9 hadi 10. Fungua Biblia yako wewe ambao unanisikiza. First Chronicles chapter 4 and verse 9 to 10. I read in the name of Jesus. Naye Yabesi alikuwa mwenye heshima kuliko nduguze, na mama yake akamwita jina lake Yabesi akisema, ni kwa sababu nalimzaa kwa huzuni. Huyo Yabesi akamlingana Mungu wa Israeli akisema, lau kwamba ungenibarikia kweli kweli na kunizidishia hozi yangu, na mkono wako ungekuwa pamoja nami, nawe ungenilinda na uovu, ili usiwe kwa huzuni yangu. Naye Mungu akamjalia hayo aliyoyaomba. Unaona hapa ukiangalia unapata kuna mambo ambao yalifanyikia Yabesi. Yabesi alizaliwa kama mtoto mwingine ambao amezaliwa kama akina tu watoto ambao tuko na wao. Lakini kwa kuzaliwa kwake jambo lililomfanyikia ni kwamba mamake akampa jina. Akamwambia, wewe utakuwa unaitwa Malwa. Mtoto mwenyewe hana makosa kuitwa hivyo. Yaani wewe umeamka tu unaulizwa unaitwa nani? Pale umeshtukia, yani umekuwa mtu mkubwa unaweza ukaongea ukasema mimi naitwa Malwa. Nuna, yani in itself is anything wrong? Anything wrong with that? Naitwa Muriuki, naitwa Wanjohi, naitwa Kadena, Naitwa Cha Usiku, naitwa Taabu. Tuko na Nimrod Taabu kwa TV. Naitwa Taabu. Naitwa Karanja, manake wa nje tu, mtu wa nje nje. Bwana Yesu asifiwe. Huyu anaitwa hivyo tu. Mamake anamuita. Lakini mamake kwenye kumuita nini imemfanyikia? Mamake alipitia taabu. Maisha yake ikawa imejaa huzuni. Na waza wakati mama yake alikuwa anapitia yale mambo, ndani yake kuna jambo lilikuwa linazungumza. Na waza akawa anajiambia, mimi siku nitamzaa mtoto. Kama vile sisi wengi tulikuwa tunasema. Mimi nilikuwa nasema siku nitazaa mtoto nitamuita jina fulani. Na kweli kwa nini jina lenyewe nalipenda? Nasema siku nampata mtoto nitamuita jina John. Siku nampata mtoto nitamuita Anne. Siku nitampata mtoto nitamuita Timothy. Kwa nini nalinganisha na kitu fulani? Na najua wazazi wengi hapa ni the same. Wakati ulizaa mtoto, kabla hujazaa kuna kitu kilikuwa kinapitia kwenye akili yako, unasema siku nitapata mtoto, siku nitaolewa, nitaoa, huyo mtoto nitamuita jina fulani. Huyu mama naye, mamake Yabesi, naye vile vile akasema siku namzaa mtoto kwa sababu ya yale ambayo napitia. Vile napitia mambo mazito. Kuna uwezekano hakuwa ameolewa kwa sababu Biblia haijataja. Kwa hivyo hakukubalika kwenye familia. Kuna uwezekano alikuwa ameolewa lakini ndoa yenyewe haina raha. Mara mume anampiga, mara imlo hawamtaki, mara hakubaliki, mara maisha mazito, haachiwi pesa ya kununua chakula, akawa anapitia mambo mazito mazito mazito. Kwa hivyo sasa mama alipomzaa mtoto akasema, na mimi huyu mtoto namuita Yabesi. Akasema kwa sababu nalimzaa kwa huzuni. Inamaanisha nini? Ya kwamba huyu ambao nimemzaa sasa nataka awe extension, kwa sababu nilipitia hali ngumu sana, na sasa nitamuita hivyo kwa sababu ya kukumbuka yale nilipitia. Kuna uwezekano uliyekaa Mchawi, lakini ulipozaliwa ukapewa lile jina. Kuna uwezekano alikuwa mganga wa kienyeji. Kuna uwezekano babu mwenyewe alikuwa ananyang'anya watu mashamba, alafu kazaliwa yule mtu. Kwa kuzaliwa yule mtu inamaanisha kwamba laana wewe ambao uko kwa huyu babu ambaye ananyang'anya watu mashamba, sasa uhame umwingie mtoto huyu ambao nimezaa. Inamaanisha kwa wewe kuitwa nyanya ama mtu wa familia ama shangazi ambao ni wa familia ambao alikuwa anapiga watu kwa siri, manake anapiga watu kwa siri, hawatakii mazuri. Akiona unaendelea ndio huyo huko, yaani na anaendelea, haiwezekani, hatukubali aendelee, hati amezaa hakuna, hatukubali watoto wake wasome. Umezaliwa yule mpaka umeitwa yule. Unajua African culture yetu vile iko, si mnaijua eh? Eh? Lazima angalau upewe mtu, uitanishwe na mtu fulani, ama ipo? Ipo eh? Shepherd ipo? Eh? Mimi kwenu hakuna hii. Hii ipo kweli? Ipo eh? Kwenu ushasikia vitu kama hizo ziko? Kumbe zipo. Manake unaweza ukazaliwa mtu ambao tayari ako na laana fulani. Sasa kwa kuitwa ile jina by default inakuwa automatically transfer ya laana zake sasa zinakuingia. Mama yule sasa amepata mtoto amemuita Yabesi, akasema nalimzaa kwa huzuni, akamuita Yabesi. Alipomuita Yabesi sasa mtoto akawa anakuwa na huzuni, anakuwa na huzuni, mipaka yake haifanikiwi, yani anafanya kazi kwa bidii lakini hafurahii kazi ya mikono yake. Anafanya kazi, analimia watu, anafanya biashara, haoni mazao yake. Ni kwa nini? Ni kwa sababu ile laana ya lile jina alilopewa linamfuata. Hii mpaka anajiuliza hivi, mbona mimi nikianza jambo halifanikiwi? Mbona nikianza biashara haifanikiwi? Nimekaa nimeoa, nilifikiria nikishaoa sasa nimepata mke ndio angalau nitakuwa na furaha kwenye ndoa, kwa sababu angalau niko na mtu wa kuongea na yeye. Ikawa bado hana furaha. Kwa sababu gani? Kinachomfuata laana ile ya jina alilopewa. Maandiko inasema hivi ya kwamba Yabesi akamlingana Mungu wa Israeli. Mchana wa leo you have an opportunity ya kuliitia jina la Bwana. Maandiko inasema atakayeliitia jina la Bwana ataokolewa. Maandiko inasema akamlingana Mungu wa Israeli. In other words, akarudi kwa Bwana akaanza kumlilia, akamwambia Bwana, lau ungenipanulia mipaka, ungenipanulia mipaka, ungeniondolea huzuni. Manake huzuni nilionayo sio ya kwangu mimi, sio kwa sababu nimekukosea Bwana, lakini huzuni hii imetokana na jina. Maandiko inasema ya kwamba ya huyu Yabesi akamlilia Bwana, akamlingana Mungu wa Israeli akisema, lau kwamba ungenibarikia kweli kweli na kunizidishia hozi yangu, na mkono wako ungekuwa pamoja nami, nawe ungenilinda na uovu. Maana nini? Lile jina lilikuwa linasababisha uovu wote ukija unamwangukia. Jina linamaanisha huzuni, maanake asipatwe na mazuri yoyote. Mabaya tu yakitafuta iende wapi, inaanguka kwake. Nini? Aongezewe huzuni. Kuna uwezekano na wewe kwenye maisha yako unahama kutoka kwa shida hii ukifikiria nianze biashara angalau niwe na pesa yangu. Kaanza biashara, umejaribu ikashindikana. Pesa ulikuwa umeinvest imeisha. Kaka tena ukajiuliza nifanyeje? Pesa imeisha, sasa niende kwa mkopo sasa. Sasa hivi kuna mikopo, kuna puliza, na si inaitwa puliza. Pululiza eh? Inaitwaje? Kupululiza eh? Kupuliza. Eh? Fuliza. Hiyo yani unafuliza hiyo. Kutoka kwa jina fuliza. Kwa hivyo unafuliza.
Nipate pesa kidogo nifanye jambo. Unafuliza. Ukishafuliza, ukishawekeza mahali, pesa zinakunywa maji. Sasa huna biashara, huna pesa, hujui ufanye nini, na ndeni unayo. As I talk now, umetumia mpaka unatumiwa threat messages kutoka kwa wafuliza wenyewe. Wanakwambia usipolipa tutatumana. Tutakuweka kwenye hiyo. Umeisikia hiyo? Bishop, nafikiri unasikia hiyo. Utawekwa kwenye ile blacklist. Manake hutawahi kopa tena. Nafikiri nipigie mjomba sasa. Unampigia hataki kusikia. Kwambia na ile nilikukopesha, si ulienda underground. Sema sasa nifanyeje? Wacha nipigie mamangu nimwambie niko mgonjwa. Mpaka unakubu uko mgonjwa na unajua hauko mgonjwa. Mama, niko mgonjwa jamani, na sijaweza kufanya kazi miezi miwili. Mama amekuhurumia akakwambia unajua, lakini siku ya kutuma akakwambia mimi yani niko na matatizo jamani, sijafanikiwa. Sasa umehangaika hujui uende kwa nani. Marafiki wamekukimbia. Uliokuwa unawategemea hawako tena. Ulikuwa na listi ya zaidi ya watu 10, ulikuwa unaomba msaada, hawapo tena. Wote wamekuweka kwenye ile star. Ukipiga inaandika user busy. Sababu anajua huzuni zako unataka kupeleka kwa, unataka kukopa pesa. Na ushasaidiwa lakini msaada umeishia patupu. Nini inafanyika? Laana. Kile kinakufanyikia ni kwamba kuna laana, hata ukipata unanyang'anywa. Unajua mimi napenda Mungu sana. Kitabu cha Kumbukumbu cha Torati, maandiko inasema, inaongea kuhusu laana ya kwamba utajenga nyumba atakaa mwingine. Laana sasa. Utaoa mke, umeamua, si unawaka mke ukae na yeye ama unawaka mke akae na jirani? Hey, ukioa mke ni wa jirani ama ni wako? Nafikiri ni wa jirani, eh? Ukioa mke si ni wako? Si umemuoa kwa sababu unampenda? Lakini ukiwa chini ya laana, maandiko inasema hivi ya kwamba utaoa mke na mmoja atalala na yeye. Just imagine. Yaani ni wako jina tu, lakini sio wako wa mambo mingi. Ni wako tu, lakini analala na mwingine kule. Unajenga nyumba, mwingine anakaa. Unaona kuna watu walijenga nyumba lakini hawazilali. Akienda pale, yani siku mbili tatu anaanza kusikia ananyongwa na mashetani. Mwingine ni mgonjwa. Hajai kohoa lakini usiku anaanza kukohoa. Sema mimi naona nimefanya kazi sasa nataka nikukondishie nyumba nzuri. Thubutu. Kiwa chini ya laana, yaani umehama kwenye single unahamia double. Laana inajua huyu anataka kuendelea. Laana kazi yake ni mtiririko wa mabaya ambao hayana mwisho. Nini inakufanyikia? Umehamia nzuri, nyumba nzuri, mpaka umenunua ka TV kazuri, ka flat screen. Kazuri tu. Siku unakaa pale kwanza kuonaona, macho inaanza kuuma. Badala ya ione vizuri inaanza kulia. Lakini wakati hukuwa na TV haukuwa na shida. Ulikuwa unafikiri utakaa kuwatch TV na kuwa sasa ni TV lakini ya kuwekwa kwa box. Haiwezi kukusaidia. Watoto ni wagonjwa kila usiku. Mtoto ako vizuri, akiwa huko nje hana shida, lakini aingia kwa ile nyumba. Mtoto ana homa halali, ana temperature. Nini inafanyika kwa wewe kuhama kutoka hali yako ile ukajaribu kwenda juu kwenye maisha? Ile laana inasema asiendelee, arudi tu nyuma. Manake nini? Laana kazi yake ni kukurudisha nyuma. Usipanukiwe, mipaka yako ikae vile vile, ikiwezekana irudishwe tu mpaka ukuje tuzuri. Yabesi alijua hiyo yote. Maandiko inasema akamlingana Mungu wa Israeli, akamwambia, lau kwamba ungenibarikia kweli kweli na kunizidishia hozi yangu, na mkono wako ungekuwa pamoja nami. Manake unahitaji mkono wa Mungu kuwa juu yako. Kuna uwezekano, ukiona laana iko juu yako Uovu ambao uko juu yako. Ndio asubuhi ya leo ama mchana wa leo unahitaji mkono wa Mungu Yehova, mkono wa baraka kuwa juu yako. Jioni ya leo ama mchana wa leo, you have an opportunity, uko na fursa ya kusema nimechoka kuwa na mkono wa uovu juu yangu, mkono wa laana juu yangu, lakini leo Bwana nakuomba na kulingana ya Mungu wa Israeli, mkono wako ambao ni wa baraka, mkono wako ambao ni wa afya, mkono wako ambao ni wa nguvu uwe juu yangu leo, ili laana ambayo inanitesa iporomoke, iniachie na maisha yako ikanyoka kwa jina la Yesu. Kumbe kuna mkono wa mbaya. Juzi tulikuwa tumeenda kuona mchungaji wangu ambao alikuwa mchungaji wetu kitambo, kabla hatujakuja Ufufuo na Uzima, sababu ya mipangilio ya harusi ambayo inakuja. Na hapa anasema mkono wa uharibifu ukiwa juu ya mtu hawezi akaendelea. Siku ile nikasema traces za Ufufuo na Uzima zimeanza kuingia, hata huyu tunavuna kwa jina la Yesu. Manake nini? Mkono wa laana ukiwa juu yako huwezi ukaendelea. Haijalishi unafunga namna gani, haijalishi unaomba namna gani, mpaka ile laana ivunjike. Yabesi akajua kwa staili hii ya jina Yabesi siendi, siwezi nikafanikiwa. Kwa jina hili ambao mamangu amenipa, hata nikifanya kazi usiku na mchana siwezi nikafaulu maishani. Kwa jina hili ambao nimepewa, ambao linaonyesha matatizo, ambao linaonyesha huzuni, ambao linaonyesha madeni, siwezi nikaondoka mpaka nimlingane Mungu wa Israeli. Mchana wa leo kuna fursa ya kumlingana Mungu wa Israeli. Akamwambia Bwana, nipanulie mipaka, manake mipaka yangu haiondoki, iko vile vile. Badala ya kupanuka naona nadidimia, badala ya kuendelea naona narudi tu nyuma, badala ya kwenda mbele naona siendi mbele, badala yake narudi nyuma. Badala ya kufanikiwa naona tu matatizo yananiandama, magonjwa hayaishi, balaa haziishi. Nilienda tu nikagongwa, nikaguswa na baiskeli, nikifikiria nimekwepa, pikipiki ikanigonga. Nikifikiria nimepona sasa, nikaguswa na gari siku nyingine nikawa na matatizo. Manake nini? Balaa zinakuandama kwa sababu ya laana. Lakini leo tuko na fursa ya kumlingana Mungu wa Israeli kama Yabesi ambao alipomlingana Mungu wa Israeli akamwambia, ili jina langu, ili maisha yangu isiwe kwa huzuni yangu. Maandiko inasema naye Mungu akamjalia hayo yote aliyoyaomba. Na mimi jioni hii ama mchana wa leo na kuomba kwa jina la Yesu, mlingane Mungu wa Israeli, mlingane aliyekuumba. Ana uwezo wa kukuondolea huzuni ulio nayo, ana uwezo wa kuporomosha laana ambayo umepata tangu tumboni, na maisha yako itanyoka kwa jina la Yesu. Umetafuta kazi utaipata. Laana ikiondoka, njia zako zitanyoka. Laana ikiondoka, kazi ambayo umetafuta muda mrefu, njia zako zitafunguka, baraka zako zitaachiliwa, afya yako itarudi tena kama nyota ya asubuhi, na wewe utang'aa tena katika jina la Yesu Kristo. Kuna mambo mengine pia, matukio kadha ambayo yanaonyesha kusababisha mtu akawa na laana ya kukataliwa, ama tangu tumboni ama pia baada ya kuzaliwa. Tunataka tuangalie matukio haya ambao yanasababisha laana ya kukataliwa. Nataka ujue kila mtu mwenye laana ya kukataliwa kuna vitu au matukio yanayosababisha laana hiyo impate. Matukio hayo unaweza ukayafahamu au usiwe unayafahamu, lakini nitakueleza mambo kadha wa kadha ambao ukiangalia maisha yako utajua hii ni dalili ya laana ama ni nini hii. Ya kwanza ni kuzaa mtoto mwenye rangi tofauti na wazazi wake wote wawili.
Kuzaa mtoto mwenye rangi tofauti na wazazi wake wote wawili. Wakati mwingine utapata baba anaweza akamkataa mtoto akihisi sio wake kwa sababu amezaliwa na rangi tofauti na watu wa familia yake au ukoo wake wanamkataa. Na wakiangalia na huyu mtoto mweupe sana anafanana na familia yote ni watu weusi, kwa hivyo inaleta mashaka. Watu wengine pia inaweza kuwa laana ya kukataliwa katika maisha ya mtu kwa sababu ya rangi. Unajua kuna familia zingine ambao utapata mtu amezaa mtoto ambao ako na tatizo la rangi kama wanaitwa albinism. Mimi kule nimetoka, kuna marafiki najua ambao walikuwa mbele yetu, of course nikiwa mdogo tu, lakini nilikuwa nawajua sababu baadaye nilienda kutembea kwa ile familia. Ikafanyika wale wazazi ni wazazi wazuri kabisa, lakini mzee na mke wake wakazaa mtoto ambao alikuwa na matatizo ya rangi, wakazaa albino. Sasa walipozaa mtoto wakaulizana hivi, huyu mtoto ni wa aina gani huyu? Mweupe. Unajua akiwa kadogo hujui kama ni ka albino. Tena anauliza, mzee anauliza, mimi mwenyewe ni mzungu. Anaenda kwa mke. Ndio, mimi mzungu kweli? Mama anamwambia hata mimi sio mzungu. Anambia huyu mtoto ni wangu. Mama anasema si ndio, si hata unajua nilikuja kwako hivyo hivyo. Of course inaweza kuwa sio true, sababu kwenye masomo tunajua kwamba kuna mashetani ambao mtoto akizaliwa tu anakuanga yameelekezwa kwenye ulimwengu wa roho. Hivi karibuni nitafundisha kuhusu ulimwengu wa roho zaidi. Kuna mashetani ambao yanakuanga yamepewa maelekezo kwa nyumba ambao mtoto amezaliwa. Akizaliwa tu ama akidungwa mimba, wanaanza pale, wanaanza kufanya research, upelelezi wa kujua. By the time mtoto anazaliwa, wako na uwezo wa kujua huyu ndiye mama halisi, hata ingawa ameolewa na huyu, lakini huyu sio babake, ila babake ni mzee wa jirani pale. Alafu anaweka zile records. Mtoto anaweza kuwa na baba mwingine, lakini mama huwezi zaliwa na wababa wengi ama wamama wengi. Bwana Yesu asifiwe. Ama mama ama mtoto anaweza zaliwa na mama wawili. Anaweza. Lakini anaweza itanishwa na baba huyu, baba Hingia, halafu aitwe baba Juma, halafu aitwe tu huyo huyo, arudi ambiwe ni wa baba Ouma. Yaani, lakini mama mwenyewe ana ukweli, anajua yule yule siku ile ile, usiku ule nilitumwa dukani yule, nilienda kwa shamba kulima yule yule ndio mwenye hii mambo. Baadaye akajificha ficha, akakuja, mzee amekuja ako na furaha, ameleta nyama siku hiyo. Sasa hata mpaka anamwambia mzee, jamani naomba Alafu siku hiyo anadanganya ndio siku hiyo, kumbe sio. Majeshi majeshi. Kwa hivyo mtoto kama yule sasa alipozaliwa, wa wale wazazi walimkataa kabisa, waliitana mpaka clan mpaka ukipata sisi kwetu ni mbali kule nilikuwa nimezaliwa, lakini mamangu alikuwa ananiambia mpaka sisi tukapata taarifa ya kwamba kuna mtoto mzungu amezaliwa kwa fulani. Majeshi majeshi. Mtoto amezaliwa kwa jirani, kumbe sio. Wanasema mzungu kazaliwa. Nilikuwa nasikia mamangu anasema, wewe unajua kwa fulani kulizaliwa kama mzungu. Kumbe sio mzungu, ni shida ya rangi. Na wale ambao tunajua vitu vichache, tunajua mashetani wana uwezo wa kuleta ugombano wa aina ile. Kajua hawa wawili wakikaa vizuri atazaa watoto wazuri, kwa hivyo sitaki. Mmoja hana mtoto, ako hapo karibu, anatafuta mtoto, anatafuta mtoto, anasema hakuna.
Siwezi nikaishi bila mtoto, na mama wa elimu yeye anazaa watoto wazuri hivi ambao naona ni viongozi. Naenda kwa mganga wa kienyeji. Kienda kwa mtoto kwa mganga wa kienyeji anatengenezewa mambo ambao baadaye anakuja anapewa dawa kabisa za kichawi, kuja nazo, kumbe ni jini. Anapewa kakichupa, anaambiwa hii sasa inawakilisha mtoto, na usiweke mahali wewe enda nao, na usimzungumze na mtu yeyote, enda nao ukiwa umebeba mpaka pale utakaa. Pale utafika tu, ukiweka chini huyu atajua hapo ndio kwao. Kumbe kapewa jini, kumbe kapewa pepo. Baadaye umefika nao pale, anaenda sasa, umepewa maagizo, ako na njia mbili, aidha angalia kwa kijiji, angalie ni nani ako na mimba changa mwezi moja, kama mwezi moja na nusu. Hapa naenda anaangalia, naona kwa mama Mukisi huyu kuna kitu, naenda anachukua, anaenda anapachika kwa yule mama. Yule ambao mtoto ametolewa kwake ni watu weusi ama ni watu weupe kabisa. Kwa hivyo mtoto ambaye anatakiwa kuzaliwa kule anatakiwa kuwa na rangi ya wazazi. Sasa huyu ameletwa ni watu ambao wako na rangi tofauti. Sasa mimba inalewa, baadaye mtoto anazaliwa. Baba wa ile familia hajui kama kuna kitu kama kile kinaendelea. Mtoto aliyezaliwa ako na nywele za Waswahili. Na kwao ni nywele ile ngumu kama waya ile ya kusugua sufuria. Jiuliza, hivi huyu mtoto ni wangu kweli? Ametoka wapi huyu? Mvurugano unaanza pale. Kwa hivyo unapata familia iko na matatizo kwa sababu ya mambo kama yale inaleta laana kwenye familia. Ni vyema ujue ya kwamba kuna kitu kinaitwa chanzo cha matatizo. Lakini kumbe matatizo
Nayo ya kukataliwa yalianza mara tu baada ya kuzaliwa ukiwa na rangi
tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Majeshi, majeshi.
Kumbe tatizo lilianza tu kwa sababu ya kuzaliwa na rangi tofauti. Wazazi weusi, lakini wewe mweupe we.
Wazazi wenyewe akasema, hadi hapa hatuoni kama kuna kitu. Baba kwanza anaruka anasema, sisomeshi huyu mimi. Siwezi nikatoa shilingi yangu kwa mtu kama huyu. Sijamzaa huyu. Rejection ama kukataliwa kunaingia ndani ya yule mtoto. Baadaye yule mtoto anakuwa na matatizo ya kufa mtu. Ama wazazi ni weupe, ama wazazi warefu, lakini katoto kenyewe ukikaona mpaka kakiwa kamezaliwa ni ka short put. I'm telling you, kafupi. Mikono inakaa round. Watu wanauliza, we mama, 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 mama jina, we mama, huyu mtoto ulitoa wapi? Inakuwa kisirani. Wewe hujui uko innocent. Huja, unajua mtu ajijui amezaliwa zaliwa namna gani, ama mnajijuanga? Unajuanga? Baada ya sasa unaanza kukataliwa. Baba anakukataa, watu wa familia ya kina baba wanakukataa, marafiki kwanza wakikuona ndio usiseme, wanaanza kukudescribe na majina mengine ambao huwezi ukaimagine. Ni nini inafanyika? Roho ya kukataliwa ambao ndio hiyo inapata inazaa laana. Bwana Yesu asifiwe. Sema kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Sema kwa damu ya Yesu. Kila laana ya kukataliwa na wazazi leo nakataa. Leo naikataa kwa jina la Yesu. Tatizo lingine ambao linasababisha laana ama jambo lingine ni kupata mimba kabla ya ndoa. Kupata mimba kabla ya ndoa na mimba ile ikakataliwa. Kuna watu wamepata laana ya kukataliwa kwa sababu ya mimba zao zilizokataliwa na baba zao au wazazi au binti ama wapenzi wao.
Yamkini mama yako hajawahi kukueleza kama ulivyo alipokuwa na mimba yako ilikataliwa. Inawezekana hajawahi kuambia. Na hiyo inaweza kuwa sababu ya laana ya kukataliwa ambayo inaandama maisha yako. Vyema wakati mwingine fuatilia hii mambo. Bwana Yesu asifiwe. Anapata mama alipodunga tu mimba yako tu, yaani uko tu ndani ya tumbo, mama mzee akasema mimi kwanza sikujui bwana. Hii kwanza hata sikuwa mimi sikuwa tayari kwanza. Jipange na yeye kwanza, jipange. Tayari already hiyo ni rejection. Laana tu automatically ta inaingia kwa mtoto. Yule mtoto tu anazaliwa tu, yani lakini hakubaliki. Wengine sababu anajua amekataliwa, anajaribu kukunywa dawa, anajaribu kuitoa. Kuna uwezekano walijaribu kukutoa mara mingi. Kakunywa mpaka pilipili zikiwa zimeponda pondwa, akatalia ndani. Kaenda wakachukua malaria queen ama Panadol 100 kameza, akasema lazima aondoke huyu. Kashindikana. Kuna uwezekano akasema sasa vile hatoki nitakuwa na vaa tight skirt. Mpaka apondwe mpaka atoke mwenyewe. Fanya hivyo, hukutoka huko tu. Baadaye sasa kazaliwa. Anayezaliwa tayari yuko na laana. Kuna uwezekano umejaribu mambo tangu mpaka primary school, ulienda nursery, unataka watoto wacheze na wewe, lakini wanasema mimi sitaki kucheza na yeye. Mtoto yani, sitaki kucheza na yeye. Wewe unashindwa, mbona watoto wanakataa kucheza na mimi? Kumbe laana. Unaenda unashika mtu unamwambia, mimi naona, unajua tukiwa wadogo hivyo ndio tulikuwanga tunafanya. Naenda kwa mtu mtoto unamwambia mimi naona tuwe marafiki, si ndio? Nitakuwa nakuletea kitu. Kuangalia hivi anakuambia, ah, sitaki. Sitaki mambo yako mimi. Nini inafanyika? Kukataliwa. Kwa nini unakukataliwa? Tangu tumboni. Tangu tumboni. Kadungwa mimba ambao ilikataliwa, ikasababisha kukataliwa ambao unakuona leo ambao kumekupata. Majeshi, majeshi. Pia kuzaliwa ukiwa na tatizo la kimaumbile. Kuna watu wengine wamezaliwa na matatizo ya maumbile. Unaona Lea alikuwa na tatizo la macho, weak eyes. Wengine wanazaliwa na matatizo ya akili. Ako very slow. Ukimwambia jambo anachukua muda sana kulielewa. Mpaka unasikia mtu anasema, mimi nilioa mke wa aina gani huyu? Hata tukikaa tupange hashiki kitu. Lakini si ukamuoa, kumbe tatizo lile. Sasa baadaye yule mtu anasikia rejected. Wengine ni matatizo ya maumbile kwenye maisha yake, kwenye mwili. Pengine miguu mifupi, pengine akitembea anachechemea, pengine akiongea tu unaona mdomo yake kubwa, wengine pua kubwa, wengine macho makubwa, wengine miguu mirojo kubwa miguu. Kitembea unaona kama anacheza cheza chini. Sio mtu anasema mimi sijipendi. Rejection inaingia pale. Kuna watu wana hawajipendi kabisa. Wanaenda akienda kuvaa nguo atakaa pale for 1 hour. Chukua hii anajipaka. Anarudi. Anaenda kwa kioo. Shinda, kwani mnafananaje mimi? Anasema, acha nipanguze nijaribu. Anajaribu ingine. Anaona kwanza ndio ameharibikiwa kabisa. Anaangalia kwanza nguo anasema, hii nguo hata inanifanya nikae aje, anatoa. Anaenda anarudisha, anavaa ingine. Kabla ajiandae na kwambia, ukiwa unamngojea utachoka. Ndio kuna watu hapa tuko na watu aina hiyo. Nini? Mwenyewe hata hajikubali. Hajikubali kwa sababu amezaliwa na matatizo ya kimaumbile. Mtoto akiwa na tatizo la maumbile ama ulemavu wa ngozi ama miguu ama mikono ama upofu ama uziwi, linaweza kusababisha laana ya kukataliwa. Inawezekana chanzo cha kukataliwa kwako ni kwa sababu ulizaliwa ukiwa na ulemavu. Tumeona Lea alikuwa na tatizo Ukiangalia kwenye kitabu cha Mwanzo 29, Mwanzo 29 kuanzia mstari wa 16 mpaka 18. The Bible says, Labani alikuwa na binti wawili, jina lake mkubwa ni Lea na jina la mdogo ni Raheli. Naye Lea macho yake alikuwa dhaifu, lakini Raheli alikuwa mzuri wa umbo na mzuri uso. Yakobo akampenda Raheli akasema, nitakutumikia miaka 7 kwa kumpata Raheli binti yako mdogo. Unaona Lea macho yake tu ndio iko na shida, ana udhaifu wa macho. Macho yake tu inamwaganga machozi. Unajua kuna watu wanamwaganga machozi tu. Kiongea kidogo unaona yanamwaga machozi, maana yake weak eyes. Kuna wengine akikuangalia hivi, baada ya kuangalia hivi straight anaangalia, unaona kama anaangalia side. Maudhaifu ya aina hiyo inafanya mtu asikie amekataliwa. Kuna mzee fulani nakumbuka, nilimjua tu nikiwa nimemaliza form 4. Kwa hivyo nikaenda kutafuta ID. Nilipata huyo mzee alikuwa anatembea na wheelchair na ndiye alikuwa kwa department ya ID. Ila mzee mwenyewe kwa sababu ya ile ulemavu wa miguu hakuwa anajipenda. Yaani alikuwa anajichukia kweli. Na akadevelop anger kali. Kuna watu wana hasira kubwa kwa sababu ya matatizo kama haya. Yaani anaona tu hakuna mtu anakumkubali. Anaona hakuna mtu ananipenda. Yaani kwa hivyo sasa alipooa, alioa mke wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano. Sasa watano ndio ako nao, wengine wote amefukuza. Kwa nini? Alikuwa anaona kama yaani anaona kwa sababu ya ile ulemavu hawampendi. Anaona kama wanamuonea. Sasa hata yule watano ako naye alikuwa anategea wakati kamekaa hivi anampiga ngumi. Hapa na nguvu za kifuani na mikono. Piga ndio ile alipishe kwa sababu ya ile tatizo ako nayo. Kwa hivyo ulemavu wakati mwingine ama udhaifu aina fulani, matatizo ya kimaumbile yanaweza yakasababisha laana. Na pia tunataka sasa tuone matukio ya laana ya kukataliwa. Matukio ya laana ya kukataliwa. Ya kwanza ni kudharauliwa na watu wote. Kudharauliwa na watu wote. Mtu aliye na laana ya kukataliwa kila anapokwenda hudharauliwa na watu. Ukienda mahali huwa unadharauliwa ovyo ovyo, kuna uwezekano laana ipo. Na wakati mwingine unaweza kuona kila ukitaka kuongea mara nyingi watu humnyamazisha na kukataa kumsikiliza. Hali hii inaweza kumfanya hata yeye mwenyewe kujidharau. Kama hata kwenye familia. Nisema laana inaweza ikaleta. Laana ya kukataliwa inaweza sababishwa na wazazi. Walikukataa tangu tumboni. Ulipodungwa mimba tu wakakukataa. Waliona umekuja mapema kabla hawajajipanga. Hawana fedha alafu umedungwa mimba. Shindwa sasa huyu atakuja sasa, sisi tunashindwa kujilisha wawili, atakula nini na yeye? Wanaona usumbufu huyu. Unaanza kupiga budget, especially Kenya today, anaona ai, sisi tulikuwa tumepanga tutazaa baada ya miaka miwili, hapa anakuja tu first day ndio huyo. Hey! Mzee anasema wewe jua cha kufanya na huyu mtoto umezaa, una mimba yake, mimi sitaki. Kwa nini? Hayuko tayari to take responsibility. Hapa ulikuwa tu unacheza cheza tu kule ukachumbiana na mchumba, ama kwenye kucheza cheza ukanunuliwa ngumu, alafu mimba pale, mimba ambao hutaki, kazaliwa kwenye ile hali. Ama ulikuwa tu umeenda kutembea, wengine alikuwa ameenda mahali akashikiwa kichakani, mama kashikwa, alafu wewe kazaliwa pale kwenye ile hali, unakataliwa. Kwa hivyo mtu ambao amekataliwa tunaona anaweza akadharauliwa na watu wote. Kwa nini? Kwa sababu kuna laana ndani yake. Unaenda nyumbani, kuna get together, unataka hata wewe utoe views zako kama watu wengine wa familia. Unasikia moja, hata wewe kwanza ndio mkubwa, ama wewe ndio ulikuwa unaona kama ndio uko vizuri. Wanakuambia for your information, shut up. Ngoja kwanza tuongee. Watu wenyewe waongee, manake wewe sio mtu. Nyamaza kwanza watu wajielezee. Unakuwa unasema jamani, Mbona wote wanaongea, mimi nikijaribu kuongea mnanishati down? Kwa nini? Wanakudharau. Madharau yanatokana na nini? Laana. Wakati mwingine watu wanaenda nyumbani, kuna get together. Wewe unataka kwenda, lakini anyway, hata usipoenda wanaendelea na meeting ya familia. Lakini mwingine akisema mama, sitaweza kuja kwenye get together, wanasema postponed, meeting postponed kwa sababu fulani hayuko. Lakini wewe wakati unataka kwenda lakini umeishiwa, umesema huendi, wanasema haina shida, get together inaendelea. Manake wewe huna value yoyote unaoongezea kwenye familia. Umedharauliwa, pointi zako zimedharauliwa, hata pesa zako usipotuma wajali. Kwa nini? Madharau yanakuja kwa sababu kuna laana. Unaweka biashara, unangojea watu wakuje wanunue, hawakuji. Wakiangalia wanaona tu, hapana, hatutaki hii. Nini? Laana. Bwana Yesu asifiwe. Laana ni hatari sana. Laana huyausha, inakaushanga mpaka mizizini. You want to be blessed, you can't be blessed. Opportunities zinakuja mpaka za kazi. Nakwambia, kuna mchungaji mmoja alikuwa anatupa ushuhuda. Akakwambia yeye alipotoka mashambani alikuja mpaka akashikwa mkono na finance minister wa Kenya. Hapa alikuwa anasoma budget. Wangapi walikuwa na watch budget siku hizo? Ama mjui budget zinasoma kwa Kenya? Mnajua ziko? Mtu ambaye anasoma budget Kenya ni mtu mdogo sana. Ni mtu mdogo. Mjue ni close personal friend wa mpaka wa rais. Akisema tu mambo inakuwa. Huyo mchungaji alisema mpaka akashikwa mkono na huyo finance minister wa Kenya. Akamwambia sasa enda kazi hapa. Mpaka akamwandikia barua. Lakini kwa sababu kulikuwa na laana, hata alipoingizwa tu aliona, lakini hakufanikiwa kuajiriwa. Maanake nini? Laana husababisha kukataliwa. Laana inasababisha kudharauliwa. Bwana Yesu asifiwe. Majeshi, majeshi. Laana ni hatari kwa sababu ukienda kwa watu you expect them to accept you, hata kwa church. Unajua kwa church kwanza watu wakienda kanisani mara ya kwanza huwa unatarajia, hey, after that kila mtu atakusalimia. Haleluya. Haleluya. Karibu sana kwa kuja kwenye ibada. Amen. Unastukia hata husalimiwi, hata kuna mtu anakuambia karibu kiti. Ni wewe utake kukaa ama hata ukiondoka hakuna mtu anajua kama ulikuwa. Na vile wageni wanapenda. Kwa nini laana inasababisha madharau? Watu wakikuona hivi wanaona kama sio mtu. Wakikuona hivi wanaona tu matatizo ulio nao. Umevaa smart lakini wakikuona tu kwa sababu ya laana, ile mashetani ambayo yanalinda ile laana yanasababisha wewe ni binti mzuri, unatakiwa kuolewa na mtu mzuri, wanaona kwani huyu ni mwanaume. Nasikia mtu anasema mimi sitaki kuoa mwanaume, nataka kuoa mwanamke. Kwa nini? Laana. Wengine mpaka amechumbiwa, akachumbiwa kabisa, mpaka wakapanga mimi na wewe tunaoana in one year's time, na nakupeleka kwa wazazi. Baadaye jamaa amekaa hivi, ile laana kwa sababu iko juu yako, kitu tu ikamwambia hapana, sio huyo. Kameseji kamoja, from today forget me. Nini? Laana. Laana inavunja uchumba na message, SMS. Unaanza kudharauliwa. Watu wa kijiji hawakupendi. Jiulize, una marafiki gani wangapi kijijini kwenu? Marafiki ulikotoka. Hapo ukienda leo utasema mimi niko na rafiki wa hapa, wa hapa, wa hapa. Hata wale mlisoma na wao hawakumbuki jina. Kwa nini? Laana. Kwa hivyo laana husababisha kudharauliwa na watu wote, na wakati mwingine unaweza kuona wanakukataa na wanaongea mara nyingi mabaya kukuliko, Ili kukunyamazisha, na hii ndio inaleta madharau. Tokeo lingine la laana ya kukataliwa ni kwamba unakuwa na huzuni wakati wote. Kuwa na huzuni wakati wote. Yawezekana una kila kitu, pesa unazo, chakula unayo kwa nyumba, maisha mazuri ile unaosema kama mtu wa kawaida, lakini huzuni haishi ndani ya maisha yako. Na utajiuliza, kwa nini nina huzuni sasa? Kwa nini nateseka? Mpaka jirani hajui kama uko na huzuni. Yaani wewe, yani uko yani unakaa vizuri lakini huzuni. Uko na mpaka biashara nzuri lakini huzuni, unateseka tu ndani yako. You are living in turmoil. Kimsingi lazima ujue kuna laana ya kukataliwa iliyo juu yako, na ndio inakuletea huzuni ambao haiishi. Na huzuni ambao haiishi, ukipata pesa bado una huzuni. Ukipigiwa simu hata na rafiki wa karibu bado una huzuni. Ukifanikiwa kwenye jambo bado huzuni ipo. Yaani unasimama kwa muda lakini ndani tu unajua yaani mimi yani sifurahi. Manake kuna laana inayosababisha huzuni hiyo. Yabesi alikuwa nayo akamlingana Mungu wa Israeli. Mtu mwenye laana ya kukataliwa, watu kumwepuka, wasitake kumuona wala kumsaidia kwa lolote. Kuna uwezekano umeendea watu wakusaidia lakini wanakukataa. Mnampigia mpaka simu, mnapanga appointment, anakwambia kuja Monday ijao. Siku hiyo tu ikikaribia, ukienda anakwambia sio leo, kuja kesho. Meaning laana ipo. Unakataa kusaidiwa. Inawezekana kila mara umekuwa ukijaribu kutafuta msaada, lakini kila unayetarajia akusaidie anakukimbia au anakuwa na dharura. Hii inaweza kuwa ni kwa sababu ya laana ya kukataliwa ambao ndio chanzo cha matatizo ulio nayo leo. Shida nyingine ni kwamba kutodhaminiwa. Kutodhaminiwa kwa sababu kuna mashetani ambayo imekuingia. Ukiwa na laana ya kukataliwa, mashetani huingia ndani yako na kukufanya usionekane wa thamani machoni pa watu. Wakati mwingine kama una Yesu, yanawezekana yasikae ndani yako, lakini yanakulinda. Unaenda kwa ex, umekubaliana nikija utanipa kazi. Unaenda pale, lakini yale mashetani ambayo yanakulinda kwa sababu ya laana iliyo ndani yako, ukienda wanakataa, wanakufukuza. Wanaajiri wengine, wewe unaachiwa nje. Unajaribu jambo halifanikiwi kwa sababu ya hiyo laana. Manake huonekani wa thamani mbele za watu. Hakuna atakayekuwa anajali wala kujishughulisha na maisha yako ama na mambo yako kwa sababu ya laana. Manake huthaminiwi tena. Watu walikuwa na kuheshimu kitambo, lakini heshima ya siku moja, ile laana inasababisha watu wasikuheshimu. Wakikuona tu, hata kama wewe unakaa mtu ambao unatakiwa kuheshimiwa, heshima haiendelei, inakunywa maji. La mwisho ni lingine, kuteseka sana na kujeruhiwa. Kuteseka sana na kujeruhiwa. Mtu ambao ako chini ya laana anakuwa na matukio ya kuteseka sana na kujeruhiwa. Tukiangalia kwenye kitabu cha Isaya, Isaya 53, kuna mtu mmoja ambao alikuwa na hiyo shida. Ndio ujue ya kwamba wewe ambao uko na hiyo shida huko peke yako. Kunaye ambao naye alikuwa na hiyo shida ya kuteseka sana na kujeruhiwa. Tuangalie kitabu cha Isaya 53 mstari wa 3 na wa 4. Nasoma katika jina la Yesu. Alidharauliwa na kukataliwa na watu, mtu wa huzuni nyingi, ajuaye sikitiko, na kama mtu ambaye watu huficha nyuso zao. Alidharauliwa wala hatukumhesabu kuwa kitu. Hakika, sema hakika. Kwa hivyo tunaona hii ni surely.
Wale ambao wanasema ni kama kusema haki ya Mungu, surely, yani kuna uhakika, no doubt ya kwamba hakika ameyachukua masikitiko yetu, amejitwika huzuni zetu, lakini tulimdhania ya kuwa amepigwa, amepigwa na Mungu na kuteswa, bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichumbuliwa kwa maovu yetu, adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona kwa jina la Yesu. Huyu ni Yesu Kristo ambao alipoangikwa msalabani aliyapitia mambo mengi. Ukiangalia hapo mwanzo, maandiko inasema ni nani aliyesandiki habari tuliyoileta, na mkono wa Bwana amefunuliwa nani? Maana alikuwa mbele zake kama mche mororo na kama mzizi katika nchi kavu. Yeye hana umbo wala uzuri. Huyu ni Yesu. Ndio unaona watu wengi walimkataa. Maandiko inasema he went to his own, but as many watu wa ukoo wao, watu wa familia yao, they rejected him, wakamkataa. Mpaka ndugu zake wenyewe wanasema huyu ni mwenda wazimu, aangaliwe vizuri. Hawamwamini huyu. Lakini huyu Yesu, maandiko inasema yeye hana umbo wala uzuri. Manake ungemwangalia vizuri hakuwa na uzuri wowote. Mpaka Mafarisayo na watu wa dini wengine, Masadukaya, walikuwa wanamuita mwana wa Mariamu. Manake ukiona mtoto anaitwa mwana wa mama fulani na anaye baba, tayari amedharauliwa. Kuna uwezekano wewe una laana ya kukataliwa, mpaka badala ya ukienda nyumbani wakuite mtoto wa Ouma ama mtoto wa mzee Mwaura ama mtoto wa mzee Kioko, wanakuita mtoto wa Wambui, mwana wa Wanjiku, mwana wa Elizabeth, mwana ni mzee mzima, lakini kwenye identity badala ya wakuita na babako, wanajua baba yupo. Yesu alikuwa na baba hata ingawa hakuzaliwa na yeye, ila kwa sababu ya madharau, kwa sababu ya laana iliyokuwa juu yake, walikuwa wanasema huyu ni mwana wa Mariamu. Mpaka wanasema is this not the carpenter's son? Huyu sio mtoto wa Mariamu ambao ni mke wa Yusufu yule carpenter. Nini inamfanyikia? Laana inaongea ndani ya vinywa vya watu. Mtu akiwa na laana, hata wale watu wanaoongea huwa wanamuhesabu sio kitu. Alikuwa mrefu kwa umbo, pengine anawezekana alikuwa mfupi, lakini wakamdharau, wakamuona hata umbo lake halifai. Maandiko kwa Kiingereza inasema he had no form that we may love him. He was formless. Msalabani alipoangikwa, the Bible says he was disfigured. Yaani umbo lake kwa kupigwa misumari, kwa kuvishwa kofia la miiba, ule umbo wake mzuri ambao alikuwa nao ukaharibiwa. Nini inafanyika? Yesu Kristo Mwokozi wa ulimwengu alikuwa amebeba dhambi za ulimwengu wote, na ile laana ya dhambi ikawa juu yake, mpaka Baba mwenyewe akiwa mbinguni akageuza uso wake. Manake nini? Laana inaweza ikasababisha mpaka Baba mwenyewe wa duniani na wa mbinguni ageuze uso wako kutoka kwako. Maandiko inasema hivi ya kwamba kwenye mstari unaofuata, na tumuonapo hana uzuri hata tumtamani. Ndio unaona hakukubalika mpaka waleo Wayahudi hawajamtamani. Ukienda kwa Myahudi umwambie Yesu Ni Mwokozi, wanakwambia hapana, sio huyo. Tunajua Wanayahudi wanamuita Yehoshua. Tulifanikiwa kukaa na binti fulani huku kwetu ambaye alikuwa Myahudi kwa dini, na alikuwa anasema, tukimwambia unajua Yesu Kristo mwana wa Mungu, alisema anaitwa Yehoshua. Manake mpaka wa leo hawako tayari kumkubali. Lakini hata hivyo hawa hawamkubali kwa sababu ya sababu ambayo tunajua ama hatujui, lakini tunajua ya kwamba Yesu Kristo alidharauliwa na hana uzuri hata tumtamani. Manake akiwa msalabani hakuna mtu alimtamani. Akiwa ameangikwa msalabani, dhambi za ulimwengu wote zilikuwa juu yake, magonjwa ya watu wote ilikuwa juu yake. Tunajua duniani kuna magonjwa kama 39. Ndio unaona Yesu akapigwa mijeledi 40 kasoro moja, manake 39 strokes. Ile kiboko alikuwa anapigwa nayo ilikuwa kimechanika mara tatu, ilikuwa na 3, yani ni kiboko hivi lakini imefungwa hivi hivi hivi, 3 hizo strings tatu. Kwa hivyo akipigwa hivyo ni kama anapigwa viboko tatu. Piga tena tatu, piga tena tatu, piga tena tatu. 13 mara tatu ni ngapi? 39. Wale ambao tunafanya research tunajua kwamba duniani kuna magonjwa 39, sio zaidi. Wewe ambao uko na mashaka, enda kwa research, ngoo utapata 39 types of sicknesses. Lakini sasa maandiko inasema mtu wa huzuni nyingi ajuae sikitiko. Yesu alikuwa na huzuni nyingi kwenye moyo wake. Kwa nini? Kwa sababu ya dhambi za ulimwengu, kwa sababu ya laana. Na laana hiyo Yesu Kristo msalabani aliibeba. Laana ya magonjwa, laana ya kukataliwa, laana ya umaskini, laana ya kudharauliwa, laana ya aibu, Yesu ameibeba kwenye msalaba. Namuona Yesu kwenye msalaba